Huyu anaitwa Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, ambaye amekuwa katika gumzo la kufikiriwa ama kuhisiwa na vyombo vya ulinzi vya nchi ya Burkina Faso vikiwa vinadai kabisa Nicolas Maduro anaweza akawa ni moja kati ya viongozi ama waasi wakubwa wanaomchukia Rais Ibrahim Traore na kutaka kumwondoa. Aidha, inawezekana wakawa katika ule umoja wa kutumikishwa na Rais Donald Trump ambaye pia na yeye amekuwa na chukizo kubwa na Rais Ibrahim Traore, kwa sababu Rais Ibrahim Traore kwa hivi sasa amekuwa na ukaribu na adui wa Trump ambaye ni Vladimir Putin. Kwa hiyo ni lazima kwa Trump atafanya vyovyote, atafanya lolote tu kutaka kumharibia Rais Ibrahim Traore. Sasa kwa Nicolas Maduro ambaye inaonekana dhahiri kabisa kwamba ni mtumwa wa Donald Trump, kwa sababu kwa rekodi ambazo tumeweza kuzifuatilia ni kwamba huyu mwamba amekuwa na ukaribu na nchi ya Marekani na ni moja kati ya mtu wa karibu sana na Donald Trump. Hivyo inasadikika na inawafanya pia baadhi ya wananchi kuanzia viongozi pia wa nchi hiyo kuanza kuwa na hofu na kuanza kuwa makini na baadhi ya viongozi wanaotokea katika nchi ya Venezuela akiwemo yeye mwenyewe, kwa sababu ni hisia ambazo zimeweza kuwagusa baadhi ya viongozi ambao pia na wao wapo katika uchunguzi, kumradhi, wapo katika uchunguzi kuweza kufahamu, je, kinachozungumzwa kinaweza kikawa ni kweli ama kisiwe chenye ukweli ndani yake. Lakini kwa mujibu wa taarifa na vyombo vya ulinzi ni kwamba vinaamini kabisa kwamba jambo hili ambalo lipo kwenye uchunguzi na wanataka kufahamu ni kwa nini kiongozi huyu Nicolas Maduro ambaye alihakikisha kwa muda mrefu tokea alivyoweza kuingia kwenye madaraka Ibrahim Traore, basi unaambiwa waliweza kukutana zaidi ya mara tatu na rais huyu kutokea Venezuela. Sasa ni hoja ambayo watu wanajaribu kuweza kujenga, ni kwa nini kabla ya kuwa Rais Ibrahim Traore katika nchi ya Burkina Faso kuwa kama president, yani rais huyu wa Venezuela hakuwahi kukanyaga katika nchi ya Burkina Faso. Yani mara baada ya kuona kwamba Ibrahim Traore amekuwa ni rais wa nchi hiyo, basi imekuwa sababu ya wao kuanza kujipendekeza katika nchi ya Burkina Faso. Yani ni swala ambalo linaleta maswali mengi sana, na ndo hapo utajua kabisa linalozungumzwa ama linalochunguzwa huenda likawa ni la kweli. Yani tokea Rais Ibrahim Traore awe madarakani, basi shobo ndo zimekuwa ni nyingi, lakini kabla ya basi unaambiwa viongozi hao hawakuwahi kuwa na shobo na nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajaribu kufuatiliwa na inaonekana kabisa kwamba vina make sense kutokana pia na uhalisia uliopo, yani ile technical staff ya uongozi wa Ibrahim Traore na hata pia yeye mwenyewe akiwa kama head of department, lakini pia akiwa kama prezo wa nchi ya Burkina Faso, unaona kabisa kama ni kiongozi ambaye yuko makini. Kwa hiyo shobo ni lazima zianze kujitokeza, ila tu ni kwamba watu wanaogopa kwamba isije ikawa ni shobo za watu hao kuja kwa ubaya, na ndo hilo ambalo linawapa hofu sana watu wa Ibrahim Traore kuanza kuhisi hivyo utofauti unaoanza kuonekana hivi sasa kwa Nicolas Maduro ambaye ni rais wa nchi ya Venezuela. Tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.